Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako, pepo uliozuia uzao, pepo unaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, roho ya maskini leleta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, lipuka, ondoka, ondoka kwenye anga, in the mighty name of Jesus.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Philomena Gerald wa kanisa la Jesus Healing and Deliverance Clinic atahudumu kwa siku mbili katika jimbo la Atlanta, Georgia nchini Marekani katika hoteli ya Atlanta Airport Marriott Hotel tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Address ya mahali pa mkutano ni Atlanta Airport Marriott Hotel, 4711 Best Road, College Park, GA 30337. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi: alama ya kujumlisha 1 67 89 10 44 89. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina John, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake na kwa ajili ya madhabahu hii. Mimi nilisumbuliwa na mizimu upande wa baba yangu, nilisumbuliwa na jini mahaba, nilipita wakati mgumu. Wakati mwingine nilikuwa natamani heri nife, lakini nilikuwa sifi. Na wakati mwingine nilikuwa najihisi ni kichaa kabisa. Hasa katika kutafuta tafuta channel, siku moja ilikuwa mwaka 2020. Katika kutafuta nikakutana na channel, baba alikuwa anahubiri radio habari maalum. Akahubiri siku ya kwanza nikavutiwa sana. Jumapili iliyofuata ikifika tu saa 3:15 nakimbia chumbani kwenda kufungulia, sitaki kuwabughudhi walioko sebleni. Basi nikawa naendelea kumsikiliza baba. Lakini wakati ninamsikiliza baba kipindi hicho nilikuwa nina hali ngumu. Kanisa lilikuwa Ngaramtoni. Hizo Jumapili za kwanza nakumbuka zilikuwa tatu. Nafikiria kwenda Ngaramtoni nahisi kama naenda Marekani. Maana nikifikiria tu hata hela ya kutoka nyumbani, kutoka Leganga kuja mjini ilikuwa ni shughuli. Basi niliendelea kumfuatilia baba kwa imani na nikawa ninaanza kupata angalau kidogo kidogo nauli ya kuja ibadani. Hiyo siku nikajitahidi nikafika Ngaramtoni. Nilipofika pale getini baba alihubiri nikiwa kule nje. Nikawa nimeinama nikamwambia Mungu, najiunganisha na mtumishi wako, simjui lakini wewe unamjua. Nikasema baba akahubiri akahubiri. Usiku wake nikawa nimeota kilichonifanya niende ibadani sasa hiyo siku. Nikawa nimeota wababu wawili wakawa wamenikamata. Wakati ninawakimbia wale wazee, mbele nikang'atwa na nyoka mkubwa sana. Nikawa nimefunga mguu wangu wa kulia na kanga kwenye ndoto. Nikasema ole wangu mimi, nani ataniokoa na hii sumu ya nyoka? Kwenye ndoto nikawa nahangaika nipate msaada wa kupelekwa hospitali nitolewe ile sumu. Sikupata msaada. Nilipofika getini baba anahubiri anamalizia. Akasema kuna mwanamke mmoja ameota ameng'atwa na nyoka mguu wake wa kulia, na kwenye ndoto aliufunga ule mguu akiwa anatafuta msaada, lakini hakupata msaada. Ninaamuru pale alipo ule mguu ufunguliwe uwe mzima. Mimi nilipokea uponyaji pale pale. Jambo jingine, wakati ninapitia hayo na ninatafuta kuja kanisani na ninakuja kwa shida, nilikuwa nina hali ngumu kiuchumi, kifamilia, tumesambaratika, hali ni mbaya, kutoka magari mawili, maduka mawili, kurudi 0-0 ya kuomba chakula kwa jirani. Nikaishi kwenye hali ngumu hivyo. Nikiwa kwenye hali hiyo ninatafuta mtoto. Lakini pamoja na hayo, ugumegume wa moyo wa kwenda kuombewa ovyo nilikuwa sina.
Nilisema liwalo na liwe, kama Mungu atanipa mtu sahihi na madhabahu sahihi, kufa na nife, lakini niingie mbinguni. Sitaki kuwa kafara ya madhabahu za watu. Nikaendelea kuteseka hivyo hivyo, mizimu inanishambulia, nikipigwa, nilikuwa nikiota baba yangu anakuja na gongo kama hilo, akinipiga usiku wake, asubuhi napata hasara ya milioni. Kuku nilikuwa na kuku 2100, walikuwa wanakufa mpaka nakosa pa kuzika. Nikaendelea katika hali hiyo, nikawa ninapata ujauzito, mimba zinatoka kama vile sio za binadamu. Siku moja nikakimbia chumbani, nikakuta ndo mahubiri yanaanza. Nikamkuta baba anahubiri, akahubiri akahubiri. Nikakimbia sebuleni nikaenda kumuita mume wangu. Akaniambia, "We umenichosha bana, mimi na haya maombi yako ya kila siku." Nikamwambia, "We njoo bwana tusikilize hata kidogo tu." Akaja, tukakuta kipengele baba anasema kuna mwanamke yuko nyumbani anatamani kupata mtoto na kila akipata mimba zinaharibika. Sasa hivi ninakwenda kuomba pale alipo, Mungu anakwenda kumpa mtoto. Mimi hapo baba anapozungumza hivyo, mtoto wangu ana miaka 13, mtoto wa pili. Kwa hiyo na mimi mimba zilivyokuwa zikiharibika, niliachilia mbali, nikasema wai, labda sio riziki, nao watoto wawili wa kike na wa kiume wananitosha, lakini nitaendelea kupambana na huyu Mungu mpaka dakika ya mwisho. Basi baba alivyotamka hivyo, nikamwambia mume wangu, shika kiuno chako. Akaniangalia, nikamwambia bana, shika kiuno. Kwani ni mangapi unajaribu unashindwa? Shika. Mimi nikawaisha mkono wangu tumboni chap, nikaunasisha. Nikamwambia Mungu, vile anavyotamka na ikawe kwangu. Akili nyingine akaniambia, oh, unataka mimba kwanza na hali ulionayo utapeleka wapi? Shida ulizonazo zenyewe zinakutosha. Nikamwambia hapana Mungu, najua wewe ukinipa mtoto unajua namna ya kuishi. Mimi nikashika tumbo langu kwa imani. Baba amemaliza, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 5. Mwezi wa 6 sikuona period. Wa 7 sikuona period. Wa 8 sikuona period. Nikajiambia moyoni, stress nilizonazo na shida nilizonazo zinaweza hata zikapishanisha siku za period. Why? Nikakaa, lakini siachi kumwamini Sumbe. Nikisikia tu mtu anaongea vibaya mimi ni mkali kweli, na watu nawaelekeza kweli madhabahuni. Mwezi wa 8 umefika, nikasema mbona nakuwa mzito, ngoja nikimbie niende kliniki hebu nikapime. Kukimbia kliniki nikamkuta mama mmoja rafiki yangu, nikamwambia Mazai, hebu naomba tucheki mambo fulani. Akaniambia hamna shida, njoo nenda. Nikaenda kurudi, akaniambia oh, una mimba ya miezi 3. Nikashangaa sana. Kutokea hapo nilikuwa nikibeba ujauzito watoto wangu wote wawili waliotangulia. Nilikuwaga kwangu ni marufuku kuingia na mafuta yenye harufu kali, perfume, kukanga kitunguu na vitu vinginevyo vyenye harufu kali. Kutokea hapo sikuwahi kuchukia perfume, sikuchukia mafuta ya aina yoyote, sikuwahi kumchukia mtu yoyote mpaka siku najifungua. Basi imefika wakati wa kujifungua, siku zimekaribia, lakini nashangaa tu ghafla mtoto napimwa, njia imefunguka, kila kitu kiko sawa, lakini mtoto atoki. Nikainua tu mikono, nikamwambia Mungu, hali yangu ya uchumi hainiruhusu kwenda waya. Nainua mikono najiunganisha na madhabahu. Mtumishi wako neno lolote atakalotamka na mimi kwangu likatokee kuwa uponyaji. Mimi nilipomaliza, maana yake nakumbuka nilikaa hospitali wiki nzima. Nikakaa ile wiki nzima, baada ya kutamka tu kwa imani hivyo, Mungu akanisaidia hiyo siku nikajifungua salama.
Pa Yesu makofi kabisa. Wow.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, mizimu imeondoka, Mungu amenipa mtoto. Najua hilo lilobaki la jini mahaba na lenyewe litaondoka tu. Mungu ni mwaminifu.
Pa Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana mama na uzao wako. Tangu umekaa umesema miaka 10 na ngapi?
3.
13 bila kupata mtoto.
Ndio.
Lakini ulipofuatilia Mungu akakufungua.
Amen.
Akufungue pia na jini mahaba lisitokee juu yako. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi naitwa Ludovic Koradi, natokea Muivaro Lodge.
Amen.
Mimi napenda kumshuhudia Mungu matendo makuu alionitendea.
Ndio.
Ushuhuda wangu unaanzia mwaka juzi 2021. Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya ulevi, kuvuta bangi, sigara. Ikawa inanisumbua hiyo roho kuanzia nikiwa mdogo, kuanzia miaka 12 ndio nilianzaga kunywa pombe
Ulikuwa unakunywa pombe na kuvuta sigara.
na bangi.
Na bangi.
Na bangi. Sigara pakti zilikuwa zinitoshi. Bangi navuta asubuhi, mchana na jioni. Pombe nakunywa pombe za kila namna, sio gongo, sio pombe ya kila namna nilikuwa nakunywa. Nikatamani kuacha hizo pombe, nikashindwa kabisa. Mama, ndugu, hata na majirani walionionea huruma kwa namna nilivyokuwa nateseka, wakajitahidi wa mama wengine wakasema ngoja tukupatie maziwa haya ambao mama ananyonyesha watoto tunasikiaga ni dawa. Wakanipatia, ikusaidia kitu. Nikaendelea kuteseka kwa muda mrefu. Hatimaye siku moja tukiwa kazini, akaja ndugu yangu mmoja, ni mshirika wa mahali hapa. Akaniambia, ndugu yangu, nini inayokutesa? Nikamwambia, ndugu, si unaona mwenyewe, asubuhi nimelewa, mchana nimelewa, jioni naanguka barabarani. Yani ikafika mahali hata nguo ya kuvaa sina. Yani hata kiatu cha kuvaa mguuni hamna, ni kulewa masaa yote. Mpaka nikazeeka, nikaa kama mzee wa miaka 60. Nikaendelea kukaa hivyo hivyo, akawa ananishauri. Siku moja akaleta simu yake kubwa, akanionyesha madhabahu hii, kipindi ikiwa ni kule Ngaramtoni, mtumishi wa Mungu akiwa anahubiri. Akaniambia twende hapa, Mungu atakusaidia. Justin, nikamwambia Justin, kwa kweli ngoja nitaangalia kama nitaweza. Akaniambia twende ndugu yangu, jitahidi, angalia kwa kila namna, hata nauli nitakusaidia. Ikafika mahali nilikuwa napata hata 10,000, 15,000, ikawa inashuka hata 15,000 haifiki tena, napata shilingi 5,000, na nikipata nakimbilia kwenye pombe tu. Yaani ikawa ni pombe ni pombe. Sasa siku moja alivyonishawishi mpaka nikaja Vuka Yordani nikiwa Ngaramtoni. Siku moja ilikuwa ni matamko Jumatano kama siku ya leo, bila kusahau ilikuwa ni mwezi wa 10 tarehe 3. Baba akasimama akasema kuna watu wanaesumbuliwa na pua. Pua zao kila wakiona kitu chochote, iwe ni chakula kinapikwa kizuri, iwe hata kama ni kinyesi wamekutana nacho, hawasikii harufu. Wengine masikio yao hayasikii vizuri. Nikamwambia na mimi Mungu si unisaidie, si unionekanie miongoni mwa watu ambao wasikii harufu ya kitu chochote, na mimi nikisikia harufu ya pombe au ya sigara au ya bangi nisitamani tena. Kwa kweli Mungu alinisikia ombi langu, akaniponya. Alivyoniponya nikatoka mahali hapo, tukamaliza ibada, nikaelekea nyumbani, nikapita kazi zile njia ambazo tuko nalewaga. Ikawa ile roho inanishawishi, nenda kanywa hata 2,000 bwana, kwani kuna shida gani? Kesho si utakombolewa tena? Nenda kanywa hata shilingi ngapi, kesho utasaidiwa tena. Nilivyoishinda hiyo roho
Nani anakuambia hivyo?
yani kuna kitu kinaniambia ndani ya roho yangu sana nilivyotoka ibadani jioni siku ya Jumatano kama leo.
Kitu kinakuambia ndani yako.
Nenda kanywa hata 2,000 bwana, na kweli mfukoni nilikuwa nina hela kama 20,000. Nenda kanywa hata 2,000 bwana, usiogope, utarudi kanisani utaenda kusaidiwa tu. Na nyingine naambia usiende, Mungu ameshakukomboa kupitia madhabahu ya mtumishi wa Mungu, umeshakombolewa, usiende, nenda nyumbani.
Oh. Pe Yesu makofi kabisa.
Kwa kweli
Kwa hiyo ukashinda ile hali ambayo ulikuwa unaisikia ya ushawishi, chukua hata 2000 bwana, nenda na utakombolewa tena. Lakini ingine, sauti nyingine nakwambia ndani umeshakombolewa, usirudie tena. Kwa hiyo hiyo ndio ikashinda ndani yako
Sirudie tena. Ikashinda mpaka leo sijawahi.
mpaka leo. Pe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Kwa hiyo ndio maana umekuja umshukuru Mungu kwa jinsi alivyokushindia.
Nimekuja kumshukuru Mungu, maana kuna kitu kinanisumbua kinasema usiende kushuhudia, lakini kuna msukumo ndani yangu ananiambia kamshuhudie Mungu matendo makuu aliyokutendea. Ndio nikaja leo, ushuhuda wangu wa pili kwenye ile semina ya mapooza, ya kung'oa mapooza.
Ndio.
Tumehudhuria semina siku ya kwanza, tukahudhuria semina siku ya pili Ijumaa, Jumamosi tukawa tuko kwenye kazi zetu kwenye Moram. Tukasema tufanye kazi haraka haraka, maana kawaida tunaendaga kazini, ikifika ule muda wa kanisani tunaacha kila kitu tunakuja kanisani.
Sawa.
Tukasema basi tufanye kazi haraka haraka angalau tupate hata namna yoyote tuondoke. Tukafanya kazi, tukahudumia gari ya kwanza, gari ya pili. Ikawa sasa kuna aina ya jabali ilikuwa imesimama mahali hivi. Tukanachimba moram haraka haraka ili tuondoke, maana muda ulikuwa umeshakaribia saa 6, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tuwahi tukamalizie ili tusije tukakosa.
Sawa.
Tukapiga kazi ile, tunapiga kazi, nikachimba moram, nikachimba moram, ikawa kuna kitu kimesema hem, toka kwanza watu wapakie. Nikatoka, nikakaa hapo pembeni. Tukapakia, wakapakia, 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 wakasema ngoje kwanza tuwashe hii gari maana haipigi.
Dereva hangaika, washa gari haipigi. Fanya hivi hamna. Dereva akanasema Dodo, amka, hebu jitahidi ufukulie gari ili isukumwe kwa nyuma ipate kunanilili wake. Nikamwambia dereva ngoja kwanza. Dereva akasema leta beli. Nikamwambia ngoja kwanza. Ile namwambia ngoja kwanza. Lile jabali likaachia. Likawashika watu wawili wakafa pale pale, mmoja akashikwa miguu. Mimi kama Mungu ameniweka kwa pembeni, maana mimi ndo nilikuwa nachimba moram kule ndani. Mungu akaniokoa na hiyo roho ya mauti.
Kwa hiyo wale wenzako wakaangukiwa na hiyo kifusi cha hiyo jiwe.
Wakaangukiwa na hiyo kifusi, Wawili wakafariki.
wakafa.
Na yule dereva alikuwa afe, mimi ndo nilimzuia, nikamwambia usihangaike, ila Mungu ndo alikuwepo hapa katikati yetu. Mimi nikapona, mwingine akashikwa miguu, ikawa ile roho ya upinzani sasa tusije tukamalizia ile semina kwa vikao, lakini nikasema lazima kanisani nije. Kesho yake tukakutana na upinzani mkubwa, kanisa lenu linaua watu, ndio maana mkaenda kanisani, sijui nini, maneno mengi. Lakini tukamwambia sio sisi, ni Mungu, tungeacha kumalizia semina jamani, na kama watu wamekufa kanisa ndio tumewatakia. Hivyo hivyo hali ikatokea hivyo, tunaenda sijui kwa wazee kusema kwamba nyinyi ndio mmeua wale watu. Tukamwambia sisi hatujawaua watu jamani, mimi mwenyewe nilikuwa miongoni nife. Wakaongelea yale maneno, lakini Mungu akasaidia, tukawa tunakuja kanisani, ile hali ikaisha, lakini walitusingizia mambo mengi mno.
Mungu akubariki sana. Hali hiyo isitokee wala kisasi kisiwe juu yako, na ulevi usirudie tena, na neema ya Mungu ikawe juu yako, na utumishi wa Kristo ukawe ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi.
Kwa jina naitwa Miriam Lauzen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nashuhudia Mungu alivyoniponya kutoka kwenye mauti. Niliugua sana, nikalazwa hospitali ya Seliani karibu mwezi mmoja. Nilikuwa na tatizo la sukari, pressure na kupungukiwa na damu. Mtoto wangu Henry akaleta picha yangu kwenye maombi wakati mimi nimelazwa. Ikaja ikafanywa maombi hapa, afa akanirudishia pale hospitalini. Wakati huo nilikuwa nimezimia kabisa, sijitambui. Ni wanafunzi tu wanachukuliwa shuleni, wanakuja kuniongezea damu, wanarudishwa. Kila nikikaa wiki damu inaisha, nabaki 4. Wanaletwa tena wanafunzi na kosta ya shule wananiwekea damu, lakini bado damu inapungua. Ikiongezeka sana inakuwa 5 au 6. Basi yeye Henry akaendelea kuja kanisani siku za Jumatano na Jumapili.
Huyu anayekuja kanisani akaendelea kuja ni nani kwako?
Anakuja kanisani mtoto wangu ambaye ndo aliyenileta hapa.
Okay, sawa. Haya, twende.
Sasa siku moja nikaja kabla ya kuruhusiwa. Nimekuja na sindano mkononi. Nilivyorudi hospitalini, daktari akasema mtoeni mama sindano, hatumuongezei tena damu wala hatuchomi tena sindano. Siku ya Jumatatu wakapita raundi na akaniambia ukiendelea hivi tutakuruhusu Jumanne. Siku ya Jumanne nikawa nimepata discharge, nimeruhusiwa. Nikaja hapa kanisani Jumatano, Jumapili ya juzi tarehe 6 nikaja hapa nikapokea uponyaji, na Bishop akaniambia kwamba nikae siku 3 nirudi hospitalini kwenda kupima.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ana shida gani?
Sukari.
Sukari.
Damu. Damu.
Damu.
Na pressure.
Na pressure. Ndio inakusumbua. Madaktari wetu wamegundua hivyo.
Ndio.
Umekuja kufanya nini hapa?
Kanisani.
Kuja kanisani. Unaamini Yesu anaponya?
Ndio.
Unaamini?
Ndio.
Unatokea wapi?
Ndio. Seliani.
Seliani. Huyu ni mamako?
Ndio.
Ni mama mzazi?
Ndio.
Unatokea Seliani.
Ndio.
Mama anasema na shida gani?
Ya pressure, sukari Na anaishiwa na damu.
Pressure na sukari.
Anaishiwa na damu.
Anaishiwa na damu.
Ndio.
Madaktari wamegundua hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ana dawa anapewa.
Ndio, anatumia dawa.
Yeye ndio amekwambia nipeleke kanisani?
Hapana, huwaga nakujaga mimi hapa.
Wewe unakujaga hapa. Kwa hiyo ukawashauri waje hapa.
Nimemshauri mama.
Umemshauri mama?
Ndio.
Ndio akakubaliana na baba. Sikiliza. Mama yako atafunguliwa.
Your mother will be free.
Damu itarudi.
The blood will come back.
Pressure itaondoka.
The high blood pressure will disappear.
Na sukari.
And diabetes as well.
Wamemtupia nguvu za giza.
They've thrown her a darkness power.
Taka mamako apone lini? Sasa hivi. Ili uwe una enjoy.
Toka!
Come out!
Toka!
Pressure, kisukari, kwa mamlaka niliyopewa naamuru kutoka sasa kwenye utosi wa mguu wake mpaka kwenye wayo wa mguu, kwenye kifua na tumbo na kiuno, na kwenye mishipa, kwenye mifupa, ninaamuru uzima wa Kristo ingie ndani yako.
High blood pressure, diabetes. By the authority that I given by God from this now, from the crown to the toes, from the chest and the stomach, muscles and
Come out!
toka!
Jesus.
Yes.
Amen.
Amen.
Sikiliza mwanamke, Mungu amekufungua.
Listen.
Sukari haipo, damu inarudi ndani ya siku 3.
God has set you free.
Sikilize, ndani ya siku 3, ya 4 rudi kwa daktari.
In 3 days. In 3 days. And the fourth one, go back to the doctor.
Alafu waambie tu nihakikishieni mwili wangu.
Tell them to check you again.
Utakuta damu imesharudi na ufahamu wako na mwili wako umekaa vizuri.
You find your blood is back to normal.
Na kubariki katika jina la Yesu.
And everything will be back to normal. In Jesus' name.
Na mauti isitajwe kwako tena.
And death will not be mentioned to you.
Amen.
Amen.
Ushuhuda unaendelea.
Nikakaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikaenda kufanyiwa vipimo. Nikaambiwa damu ipo ya kutosha, pressure iko vizuri, sukari ilikuwa 10 kwa vile nilikuwa nimeshakula mchana. Sasa wakati natoka kwenye vipimo nikakutana na daktari ambaye ndo alinipa discharge, yani doctor in charge. Akaniambia hivi, mwalimu, ni wewe leo unatembea kwa miguu yako bila kushikiliwa? Nikamwambia ndio. Akaniambia ulitutisha sana kwa sababu umezimia karibu wiki 2, unakoroma tu kama litrekta au Fiat inapanda mlima. Unazimia, tunasema huyu kaondoka. Tukikaa nusu saa unarudi. Unaanza tena kukoroma. Ukikaa siku 2 unazimia tena. Ukoromi wala uhemi, umetulia. Tunasema huyu kaondoka. Tumwache kwanza kidogo, tumwambie huyu kijana wake aondoke. Wanamfukuza mtoto pale, wanakaa kuniangalia angalia, baadaye kidogo naamka tena naanza kukoroma. Akaniambia walikuwa wakikabidhi shift wakienda nyumbani wanapigiana simu usiku. Ukitokea msiba wa dini wakipewa taarifa nauliza, mwalimu yupo? Akasema leo hii unatembea kweli, Mungu wako ni mwaminifu. Kwa hiyo nashukuru madhabahu hii kwa kuniponya. Namshukuru Bishop kama chombo kilichotumiwa na Mungu kwa ajili ya kunipa uponyaji. Pia namshukuru mtoto wangu Henry aliyenileta hapa, aliona ni mahali sahihi na mimi nikapokea uponyaji katika sehemu hii sahihi.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze sana.
Ndiyo. Amina.
Kusiwepo tena kisasi cha mauti kwako.
Amina.
Siku zote ukawe baraka. Na kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Mimi ni Eliachi Matemu, namshukuru Mungu kwa makuu mengi aliyonitendea. Ushuhuda wangu umeanzia mwaka jana. Nilikuwa nimetokea safari ya huko Amerika, Alaska, nikafika hapa nitoe ushuhuda kwa maana nilikuwa naponywa kwenye mtandao. Ninasumbuliwa na miguu, tumbo, kichwa, yani mwili huu ulikuwa na magonjwa mengi sana. Nikatoka hospitalini siku hiyo nimelala sebleni hivi, nikaona wamama walikuwa wameponywa miguu hapa, mnasema Mungu ni baba, Mungu ni baba, wakizunguka hivi. Na mimi nikaruka nikatembea kama wao. Bahati nzuri miguu yangu iliachia, nikaanza kupata nafuu, nikasema Hii Vuka Yordani iko Arusha na mimi nimetoka Arusha. Mbona Mungu mimi hiki kitu kimenipita muda mrefu.
Saa hiyo ukiwa wapi mama?
Nilikuwa Amerika, sehemu inaitwa Alaska.
Ukiwa Alaska America, unafuatilia ibada ya Vuka Yordani. Kwa hiyo ukaona watu wanatoa ushuhuda juu ya tatizo la miguu na wewe ukasema na wewe ukajiunganisha.
Nilijiunganisha wakati niliwaona hapa wanatembea na walikuwa hawajiwezi, na mimi nilikuwa nimeshachoma sindano nyingi sana magoti haya, zaidi ya sindano 14.
Oh.
Nikaona sasa wanawazia kusema watanitafutia wheelchair za kutembea tembea.
Ndio.
Sasa nilivyoona Mungu ni baba wa mama wanatembea wanatembea, na mimi nikafanya mazoezi kama wao, nikaona unafuu ulitokea ri.
Kama vile unataka kuigiza na wao wanachofanya, ukajikuta na wewe tayari unaanza kuweza.
Nikaponea hapo hapo.
Oh. Kwa hiyo kwa ufupi ukarudi ukaendelea kutufuatilia kwa njia ya mtandao.
Nikaendelea kuwafuatilia mpaka wakati huu nilivyokuja sasa hivi. Nikasema sasa hivi sitangojea nisafiri tena, niombe kwa nguvu zote, nitoe ushuhuda, Mungu azidi kunibariki, kwa maana amenitoa mahali pagumu sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana mama. Karibu sana Vuka Yordani.
Ubarikiwe sana baba.
Amina.
Kwa kweli madhabahu haya yanatukomboa mahali na mitandaoni unachotamka kinanitoka.
Oh.
Kuna siku ulisema kuna nyoka wa kichawi huku tumboni. Ili tumbo lilikuwa linanisumbua sana, ni kuharisha, ni kila kitu siwezi kwenda bila kuharisha. Ulivyosema kuna nyoka wa kichawi anayeumwa na tumbo, nikashika, ni mimi hapa Mungu, ni mimi hapa. Kimepoa, kimeondoa.
Kimeondoa. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Janet Akizimana, nimetokea Burundi, Bujumbura.
Amen.
Nimesimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale matendo aliyonitendea. Mimi ni kusema kwamba nimesumbuliwa sana na nguvu za giza kama jini mahaba. Kila usiku nilikuwa nalala na mwanaume ambao sijui. Kila usiku, kila siku
Ni jini mahaba anajifunua kama mwanaume usiku.
kama mwanaume. Kila siku nasikia kama nimelala na mwanaume ambaye sijui. Na miaka hiyo ni kama miaka 6 niko nasumbuliwa na hizo nguvu za giza.
Kama miaka 6.
Miaka 6.
Oh.
Kwa sababu kila nikilala kwa ananiambia eti wewe hautozaa mtoto aishi, na ni hivyo hivyo nikizaa watoto wanafariki. Mimba 6 nina mtoto mmoja tu. Mimba ya 7. Na usiku nilikuwa nalala naletewa nyoka nakula, na ninakula nyama ambayo sijui nyama za nini. Ila nikasikia kwamba huko unakuja Bujumbura. Ndo na mimi kwa sababu naishi Bujumbura nikaenda kwenye mkutano ule ulikuwa umekuja.
Ule tuliokuja kwenye mkutano mwezi ule uliopita.
Ndio. Nikawepo na pale na mimi nikasema Mungu nipite unapopitia wengine na mimi unisaidie. Kila usiku nilikuwa nalia, hizo ndoto zinanifikia, nakosa raha, nakosa amani, wananiambia eti tutakuua, hautoishi, tunakupa miaka hii ya kuishi. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo nitaishi. Sasa ninachoshukuru Mungu, hiyo miaka yote 6 kila usiku nilikuwa nalala na mwanaume ambaye sijui. Ila tangu kipindi kile ulikuja Bujumbura, kuanzia kipindi kile hiyo ndoto imeshanifikia mara 3 tu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, hizo nguvu za giza, huyo mwanaume haji kama ilivyokuwa zamani.
Kwa hiyo umefunguliwa.
Nimefunguliwa, ila hizo ndoto zimeshakuwa mara 3 tu, ila siku zingine zilikuwa kila siku huyo mwanaume anakuja usiku.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Philomena Gerald wa kanisa la Jesus Healing and Deliverance Clinic atahudumu kwa siku mbili katika jimbo la Atlanta, Georgia nchini Marekani katika hoteli ya Atlanta Airport Marriott Hotel tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Address ya mahali pa mkutano ni Atlanta Airport Marriott Hotel, 4711 Best Road, College Park, GA 30337. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi: alama ya kujumlisha 1 67 89 10 44 89 Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.